Nataka kutabiria. Kwa sababu kwako una namba 4, namba 4. Sijui kama ni wanne, sijui kama wangapi, lakini
Niko wanne.
Uko wanne?
Eh.
Ah. Kwa hivyo wewe ni wanne. Sawa. Kwa hivyo kila kitu nitakachoongea kisikilize, na ukitoka hapo kifanye, usipokifanya kazi akileti matunda. Kwa sababu unabii haufanyi kazi hivi. Mungu atakupeleka mahali, Bwana atakupeleka mahali, alafu unasema, ya, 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 ha. Alafu ukitoka hapo ndo kalale, ha. Alafu unaota mbuzi wakakufukuza. Me, mama mtumishi, nimeota ng'ombe wengi na Masai wanapeleka sio ukumbuke hata roho kwa mtego. Eh? Ati nimeota kwa ndoto kuna mwanamume alikuwa ananifuata. Kama alikuwa ananipenda. Ah. Ndugu wewe. Inamaanisha kuna mtu umetamani. Kuna mtu umetamani. Na kama umeolewa wewe, hisia kwa ndoa yako dhidi ya mume wako hazimo, ndio maana hao jamaa wanakuja. Once ukisikia mtu anasema kwamba naona mwanamume anakuja ama mwanamke anakuja, hakuna hisia. Hiyo ndio inafanya hao wasichana wetu wanaoinuka inuka wanachafuliwa mapema. Na kutoka kasichana kana mvulana huyu kanaenda, sio kwamba ati mwilini mwake ana hisia, no. Mvulana mwingine anakuja anamtupa maneno kanaenda tu. Watatu anakuja anaenda, alafu rafiki yake amemshauri ile, unajua yule si mwaminifu tena, afadhali fulani. Na nyinyi mnafikiria kwamba ni kawaida tu, mnafikiria kwamba ni inaitwa adolescence, si ndio? Mwambie mwenzako ni ushetani huo.
Shetani huo.
Nachunguza sana wewe kama mzazi una hiyo roho ya watu wanakuja kwa ndoto. Chunguza watoto wako. Hata kama kijana masikio yake yamekuja juu na chini, yeye bado anapenda tu. Hata kama kijana atakuwa anatembea hivi, bado anafanya nini? Anasikia anapenda tu. Na kama wewe kama mzazi kitu kama hiyo ilikupitia, tafadhali, na ulitabiriwa ukaambiwa kwamba kuna roho fulani iko kwako. Dada, hizi vitu ninavyoviongea hata kwako hizi roho zilikuwa zikikupitia, wanaume wanakuja na kana wewe. Ndivyo sivyo?
Ndio.
Ndio. Sasa hivi wamekuacha na bado wako?
Wameniacha.
Wamekuacha. Lakini sioni muda mrefu kwa sababu unaona mwanamume kwa ndoto anasema wewe ni bibi yake.
Ndio.
Alafu unaona kambe ushawahi ota watoto watatu, maana yake unaona kambe ulizaa watoto watatu.
Niliota kweli.
Watoto watatu.
Eh.
Sasa kwa mfano mtu akutabirie kama hivi, unataka ufanye nini? Ah? Jambo la kwanza unachukulia huo unabii kama silaha, kama panga. Umepewa panga ndio hili, shika. Fyeka hiyo roho. Na wewe ukisimama nawe. Lakini nyinyi shida ni kwamba wale manabii wanaotabiri mnawaachia hao nabii. Ametabiri na nabii anaenda nao nyumbani utabiri. Siku fulani ukija na kuona na shida yako, kwanza si jambo kutabiria wewe. Angalia, kwa sababu naona, angalia. Kama sasa hauna mchumba, naona utakutana na mtu mwanamume ambaye atakuwa amevaa draft, amevaa draft. Una mchumba sasa hivi?
Bado sijapata.
Sasa angalia, unaona mwanamume amevaa draft. Alafu katika mwili wake sijui ni kifua ama nini, kutakuwa kuna alama nyeusi kwa kifua chake, utakuja utajua wewe. Huyo mwanamume ambaye na kuna kitu kama alama, alafu kuna kitu shetani ni kama alikuwa amekupangia, ungeokoka dadangu. Na una magonjwa, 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 magonjwa mpaka nisikie kwamba umesahaulika, haungeokoka. Ushakuwa mgonjwa?
Ndio.
Wewe kile kitu unaongea ni kweli? Alikuwa na msururu wa magonjwa huyu.
Hapo nyuma alikuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 6.
Miaka 6.
Alikuwa
Ushakuniambia wewe? Najuaje dadangu? Najuaje? Sio kama machozi yanamtoka. Nakwambia kitu ambacho mimi hajawahi niambia. Kwa sababu gani? Unabii unakuja kwa njia hiyo. Lakini mtu akikutabiria amekupa silaha ya upanga. Fanyia ka. Sasa angalia tu usilie, usio na shida. Kwa sababu na mwanamume amevaa draft. Na huyu mwanamume ombea kila mtumishi alitabiria akije